Aidha, tarehe 12 mwezi Novemba 2024, kwa kuzingatia mamlaka niliyonayo kwa mujibu wa kanuni ya 52 ya tangazo la serikali namba 571, 573, 574 na kanuni ya 50 ya tangazo la serikali namba 572 yote ya tarehe 12 mwezi Julai 2024, na katika kuendelea kuonesha usikivu wa ofisi yangu kwa wadau wa uchaguzi na kwa kuzingatia 4R ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza mara kwa mara, na pia katika kuhakikisha wagombea wa vyama vyote vya siasa waliohitaji kukata rufaa wanapata muda wa kutosha kufanya hivyo, niliongeza muda wa siku 2 ili kuendelea kupokea na kushughulikia rufani mbalimbali zilizowasilishwa. Ndugu wanahabari, nawajulisha kuwa baadhi ya wagombea walichukua hatua hizo na kuwasilisha mapingamizi, na wale ambao hawakuridhika na matokeo ya mapingamizi waliendelea na hatua za rufani. Ili kuhakikishia kuwa haki imekuwa ikiendelea kutolewa na kutendeka na kanuni kufuatwa, wale wote ambao mapingamizi na rufani zilizokidhi vigezo wamerejeshwa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Wale ambao rufani zao zilikidhi vigezo vya kikanuni wamerejeshwa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Taarifa nilizopokea kutoka katika halmashauri zote ni kuwa takriban kati ya rufani 16,309 zilizopokelewa baada ya muda wa nyongeza wa siku 2 nilizoongeza za rufaa, takriban rufaa 5,589 zimepokelewa na kukubaliwa. Hii ilizingatia kuwa dosari ambazo zilisababisha kutoteuliwa kwao hazikuwa kubwa, hazikuathiri kanuni zinazoweza kuathiri matokeo yaliyokusudiwa na kanuni. Nitarejea. Baada ya kutoa siku za nyongeza, takriban rufaa 16,309 zilipokelewa, na kati ya hizo rufani 5,589 zilisikilizwa na kukubaliwa. Hii ilizingatia kuwa dosari zilizokuwepo katika rufani hizi hazikuwa na madhara yoyote ya kikanuni. Mwisho wa msisitizo.